Fika, najua kuna changamoto nyingi umezipitia na umejua kuzipiga, yani na zimekufikisha mpaka hapo ulipo. Kuna vijana pale wanakutizama, fans wako wa Twende Jikoni, wanataka kujua mawili matatu, yani anataka kuwa kama wewe, afanye nini, yani kitu gani aweze kukiweka vizuri ili aweze kuwa perfect ama aweze kufika kama ulivyofika wewe, maana sasa hivi MC Gara B ni kitu kingine.
Yeah. Thank you. Hizi kazi bwana zinataka uaminifu.
Okay.
Cha kwanza uaminifu, kwa sababu kuja na kupata majina kubwa, demand inakuwa ni kubwa, kila mtu anakuwa anatamani
Fanya kazi na wewe.
kufanya kazi na wewe. Kwa sababu usipokuwa mwaminifu unapotea kwenye soko. Moja. Mbili, ubunifu. Ubunifu ambao utakuwa unafanya unatakiwa nawe pia uwe current kidogo kulingana na mazingira na situation ambayo upo. Kwa hiyo unaweza kufanya ubunifu, kumbe ubunifu wa kimiaka hiyo, watu washavuka huko siku nyingi, wewe unasema unafanya ubunifu.
Yeah. Uende na teknolojia sasa hivi.
Unataka uende na teknolojia, uende na wakati.
Yeah.
Unaweza kufanya ubunifu na kitu unakuwa ni kituko. Sawa?
Mhm.
Kwa hiyo unatakiwa very smart in whatever you're doing in front of the people there.
Okay.
Sawa. Kwa ubunifu. Na kitu kingine ni kwamba you should be ubunifu ndo creativity, si ndio? Yes, lakini kitu kingine unatakiwa uwe, yani unachapa kazi. Sio hutaki uvivu. Unatakiwa unachapa kazi kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukiwa mwaminifu, ukiwa mbunifu na ukiwa hard working, utakuwa vizuri kwa sababu utakuwa pembeni the way unavyofanya, una perform fresh kabisa.
Okay.
Yeah.
How do you handle social media negativity? Sababu najua negativity ziko nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
I don't know, nowadays it's like not my issue anymore.
Ah, okay.
It's like I'm getting used to it. Mimi nimeshafika time kwamba na post, nikipost comment sio shida zangu. Mimi content yangu naona imekaa vizuri, naipeleka mjini. So long as ninayo ruhusa ya mteja, napeleka. Sawa. Kwa hiyo comment, mtu atakaye comment kule, nikipata time nikipita nikiona labda nikipata time nikipitia nikaona kuna comment ambayo sio nzuri, na block mtu, sababu kuna mtu mwingine unaweza kukutana na comment nyingine unaona kabisa huyu mtu labda ushamuona kwenye post nyingine, post nyingine, namfutilia mbali.
Okay. Hivi una shule ambayo inafundisha MC?
Of course yes.
Ah, okay.
I have now.
Na ina muda gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi ni miaka 4. It's not a shule per se. Ni kama ka platform.
Platform.
Yes, it is a platform ambayo mimi nachofanya ni kuwaleta wale watu ambao wana wish kuingia kwenye game, kwenye industry, na mimi nachofanya ni kwamba nawapa zile basics kwamba you want to be in the game, basi you have to do this and this and this and this.
Okay.
Na waga nafanyaga seasonal.
Ufike hapo.
Yes, kwa nafanya kama nakuwa na training pamoja na mentorship kama miezi miwili hivi.
Okay.
Yes, nafanyaga like twice a year. Yes, no, once a year, sorry, once a year. Lakini demand inavyokwenda nataka nifanye twice a year.
Once a year.
Na sio tu twice a year kwa sababu naona wengine wanasema kwamba ni iko Dar es Salaam peke yake, kwa hiyo nafikiria pia kwanza kutembea na mikoani. Demand ni kubwa sana. Platform inaitwa Upskill.
Upskill, okay.
Upskill na Gara B, yes. So unakuja kuna Upskill pale.
Oh, okay. Hongera sana. Sio nije na mimi hapo.
Asante sana. Karibu sana. Vijana wengi sana wapo na wanafanya vizuri. I'm so proud of it.
Ah,
Kwa na watoto wengi na Gara B wengi wa kike na wa kiume huko. Wako wanasumbua sana mtaani.
wanakutambulisha kwa vizuri kabisa.
Yes.
Tunajua tuko kwenye msimu wa sherehe ama msimu wa harusi December. How do you handle the pressure? Yani najua utakuwa unapata invites nyingi za kufanya MC and everything. Yani what's your process ili mpaka mtu akubook and everything?
Well, kwanza mteja unaweza ukanicheki kuangalia availability. Kwa sababu tufanye kazi kwanza na availability.
Okay.
Je, am I available to events? Kwa hiyo ukinikuta napatikana ndio maongezi yanaanza.
Okay.
Kuhusiana na maokoto, sawa, kuhusiana na arrangement and all that. Sawa. Yes, kwa hiyo mimi kwanza unanicheki kama niko available, na kawaida lazima ufanye reservation. Reservation lazima utangulize percent kidogo ya malipo ambayo ndio tumezungumza. Kwa hiyo reservation ni kwamba kesho zaidi ukinipigia nimejaa.
Okay. Ah, okay. Na hivi MC na DJ inakuwa ni kitu kimoja, pack moja ikialikwa kwenye harusi?
As for me tuko pamoja. Kwa wengine inaweza kuwa tofauti, lakini mimi ni pamoja.
Iko pamoja? Okay, na una choose mziki according to preference ya yule customer ambaye unaenda kumfanyia sherehe.
Most definitely. Yeah.
Okay, kwa ukialikwa kwenye sherehe za Kiislamu ni nyimbo za kaswida.
Kaswida kama zote. Za salamu alaikum zinakuwa nyingi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hivi ni kazi gani ambayo ushawahi kuifanya ndio ikawa ndo mojawapo ya kukuinua wewe, yani uliona kabisa imekuinua from this stage to stage kubwa?
Wale zipo kazi nyingi ambazo nazifanya ambazo umeona ndio zinakwenda zinazidiana, eh? Na mpaka kesho nitafanya kazi ambayo itakwenda itaniinua.
Itakuinua zaidi.
Yani kwamba itazidi kunitambulisha zaidi. Kwa hiyo mwanzoni kweli kuna kazi moja ambayo ilikuwa ni ipi? Yes. Ilikuwa ni kazi sasa watu wenyewe sio maarufu, lakini ni shughuli ambayo ilienda sana kwa sababu ilienda mpaka Nigeria, wapi. The video went viral. Na ilinifanya mpaka nika introduce this session fulani inaitwa Come Closer Session. Wengi wanaitwa First Dance. Si ndio mimi naitwa Come Closer Session.
Come Closer Session.
Yeah, so as bride and groom they come close to each other and do their thing, you see. So those guys did came close. Umeona walikuja wali come close kweli. Sawa? Wali come close na waka come close. Yaani pale kilichoendelea ni kwamba tungewazimia taa wale mabwana.
Mambo yangeishia hapo.
Mambo yalikuwa yani, so ile ilienda sana kwa sababu I remember those guys kissed like nobody's watching, like nobody's there.
Okay.
So ikaenda sana Nigeria huko, it was ilikuwa ni mwaka mzima inatembea yani.
Wow.
Bali mtu akiibua tena ni ipo. Sasa ukiangalia pale ni Gara B. So Gara B is like everywhere. Kwa hiyo mpaka kesho ikiwaambia maharusi kuna come close session, umeandaa wimbo gani, unajua kabisa. So first dance. It's a come close session.
Come close session.